Sasa unajua bro, mimi ni mwanafunzi wa campus.
Campus, okay.
So on Friday, on Thursday last week nilipangwa na mzazi.
Last week Thursday.
Yes, juzi tu.
Ehe.
So akanipea pesa ya rent hapo, chakula nini.
Okay.
Akatuma, ilikuwa M-Pesa, akanitumia kwa M-Pesa
Ndio.
kwa around 7000.
Ehe.
So I was traveling to school yesterday.
Ehe.
So hiyo Friday jioni a new number ikani text WhatsApp.
Ndio. Ikakutext WhatsApp.
Yes, code ni ya Nigeria, ilileta code ya Nigeria.
Ehe.
Hiyo plus 23 something 3 234 I think.
Nimeipata hiyo message pia.
So akaniambia
Eh.
kuna Mkenya hapa alinyoosha. Sasa alikuwa anaongea, alikuwa anachat in English.
Ehe.
There is a Kenyan who ran away with my 1000 USD.
Okay.
So I want you to call him on my behalf.
To do a follow up on my behalf.
Yes, because yeah, always call. He is outside the country.
Okay.
So nikamwambia it's fine, let me do it for you.
Ehe.
Akanitumia namba ya Kenya.
Ndio.
So I first texted, haikuwa online.
Oh, akakwambia hiyo namba ni ya huyo tapeli amenichukulia $1000.
$1,000.
Okay.
So si nika text hiyo na nika text hakuwa hiyo the Kenyan number now she was haikuwa online.
Okay.
So I decided to call.
Yes.
So kucall hakushika.
Ndio.
So nikarudi nikamwambia he's not picking calls and he's not replying text. So wait, akirudi then I'll text him.
Ehe. Okay.
So after some few minutes huyu sasa mwenye anasema ni Mkenya mwenye alimuosha akanitumia screenshot
Ehe.
ya hiyo pesa sasa imekuwa converted into kwa M-Pesa 127,000.
Yes, kweli kwa sababu dollar sign 1 inacheza 127 128.
Yes, so ameconvert in 127,000.
Ndio.
So nikamwambia unaweza rudisha pesa ya wenyewe ama hapana?
Okay.
Akasema ni Januari bwana, haiwezi kabisa.
Ndio.
So nikarudi kwa huyu mwenye anasema ni Mnigeria sasa.
Ehe.
Nikamtext nikamwambia huyo ameingia nyasi,
Amesema ni kama hawezi.
haiwezi rudi, haiwezekani.
Ndio.
So you just look for another means.
Okay.
So si akaniambia but niko na deal pia wewe, you can receive the money then you take your percent,
Ehe.
alafu wenye nabaki unanitumia.
Ah.
Nikaona hiyo deal ni poa.
Ehe.
So akaniambia download app fulani hapo, nika download nikafanya nini.
Ehe.
Then akaniambia send me your M-Pesa number.
Okay.
Ah, nika hesitate kwanza but nikaona hii deal ni poa. Mtu anakupea around 300 USD, hiyo ni pesa, ni pesa mzuri.
Bro, na alafu unajua amekuambia ni app, so una trust.
Yes, nika trust. Nika trust. So akaniambia kuna prompt itaingia hapo, you complete then
Ehe.
ukisha you complete and then the pesa itaingia kwako automatically, you take yours and you send mine.
Okay.
So akaniambia you need around ilikuwa around Kenyan money 4900. So mimi nikafikiria mara ya kwanza nikaona ni kama ni mbaya. Akatuma ya kwanza nika cancel.
Ehe.
Akaniambia why are you canceling?
Ehe.
Just complete it and the money will be sent to the app. You do the your transact then you send mine, ubaki na yako.
Ehe.
Sasa si mimi huyo nikakubali ya pili akatuma nikaweka M-Pesa pin.
Yes.
Sasa kuweka M-Pesa pin 4900
Eh.
ikaenda ikaenda. Sasa after imeenda ikaniletea I&M Bank.
Ehe.
Kurudi kwake akaniambia bro, happy new year.
Guy.
Akaniambia happy new year, next time kuwa keen. So wadingine aliongezea siwezi sema wani ni it's about a politician so itachoma.
Aki.
So akaniambia bro, happy new year, next time be keen.
Ha. Na kasonga na 4900.
Sasa hivi akasonga na 4900. Hata sasa shule hata sijaenda.
Na ulikuwa na shilingi ngapi kwa M-Pesa balance?
Ilikuwa 7000.
Ilikuwa 7000. Amenyo 449, so tuseme tuko na 21 sasa.
Si 21, kuna transaction ilikata around 80 something, so niko na around tuseme tu 2000.
Ndugu yangu, haujalipa rent na hujaenda shule.
Na sijaenda shule, so bado niko nyumbani, nimeshindwa kuambiana itakuwa namna gani.
Mama yangu.
Sasa hivyo ndio kimeniramba sasa, saa hii niko tu.
Pole my brother.
Eh.
Wacha tuingie kututazama na kamiti tuzamie, watuambie ingekuwa ni wao wangefanyaje.
Okay brother.
Sante bro. We!